Ni safari ya miaka 5 ya katiba tangia kurasimishwa kwake, na waliolengwa hasa katika kuhamasishwa ili kujihusisha na uongozi nchini ni wanawake. Sheria ya kuhakikisha kuwa hakuna jinsia moja inadhibiti zaidi ya thuluthi mbili za uongozi ni mojawapo. Hii ni kulingana na kifungu cha 81b kwenye katiba. Hii ni pamoja na kujumuishwa kwa kiti cha uchaguzi cha wakilishi wa wanawake katika kaunti zote 47. Hata hivyo, kulingana na wakili Melissa Lukulu kutoka Kituo cha Sheria na Haki, bado kuna yanayopaswa kufanywa ili sheria ya jinsia ya thuluthi mbili kutimizwa.
Sheria kuu ambayo tunayo, ambayo ni katiba ya Kenya, inawezesha wanawake kukuwa involved katika politics. Pia naweza sema tuko mbali, manake ukituangalia na ulinganishe nchi yetu ya Kenya na nchi zingine za Afrika Mashariki, bado wanawake katika nchi yetu ndio wana percentage ya chini kabisa katika kujihusisha na siasa. Ukiangalia nchi kama Rwanda, nchi kama Uganda, nchi kama Tanzania, wanawake tayari wamejiingisha katika siasa na idadi ya wanawake ni nyingi kuliko ile ya hapa Kenya.
Kwani kwa kuzingatia sheria ya thuluthi mbili ya jinsia moja, bunge la seneti kuna upungufu wa wanawake 5, huku lile la kitaifa likikosa wanawake 48. Aidha, mojawapo ya hatua za kushinikiza sheria hiyo kutekelezwa kikamilifu ni agizo la jaji wa mahakama kuu Mumbi Ngugi mapema Juni mwaka huu kwa mwanasheria mkuu Githu Muigai na tume ya utekelezaji wa katiba CIC kubuni na kuwasilisha mswada bungeni ili kutekeleza sheria hiyo. Mswada huo unalenga kubuni sheria itakayojumuisha mabadiliko katika baadhi ya sheria. Hii ni pamoja na sheria ya vyama vya kisiasa.
Tunaweza geuza ama tubadilishe vipengele tofauti katika katiba kama vile ya wanawake wawakilishi katika counties. Tunaweza ongeza, manake wakati huu tuna wanawake 47. Tunaweza ongeza hiyo idadi ili iwe 94 ya wanawake wawili wapigiwe kura katika kaunti moja.
We must take the bull by the horns and acknowledge where the challenges are and come up with such solutions as we may think are workable to ensure that the intention of the framers of the Constitution is met.
Japo ikiwa mapendekezo kama haya yatajumuishwa katika mswada huo wa kufanyia marekebisho katiba, yatakuwa kama mikakati ya kutimiza sheria hiyo ya jinsia. Dhihirisho la mabadiliko haya yatapatikana wakati na baada ya uchaguzi mkuu ujao.
It isn't as if there is a very dire consequence about to happen. The truth is, whatever law we make, we are not going to use it until the 2017 elections. So we are just acting out of abundant caution to be ready in very good time.
Wakati huo huo, kumekuwa na mjadala ikiwa wanawake watapewa nafasi za kipekee zinazowalenga wao peke yao, hazitawapa fursa sawa kwenye uchaguzi na wanaume. Kadhalika, kulingana na wakereketwa, sheria hii inaendelea kutozingatiwa, ikikumbukwa kuwa hakuna mwanamke hata mmoja aliyepewa nafasi tatu za juu katika mabadiliko kwenye idara ya polisi majuzi. Ni Jumanne hii ambapo nafasi ya naibu inspekta mkuu iliyokuwa imeshikiliwa na Grace Kaindi ilikabidhiwa Joseph Kitili, japo kama kaimu hadi taratibu mwafaka zitimizwe.
And the Deputy Inspector General is of opposite gender. By purporting to appoint Mr. Kitili, it now means that the Inspector General, Boinnet, is a man. The deputy, substantive deputy, Arachi, is a man.
Aidha, kwa kutetea uamuzi huo, waziri wa usalama Joseph Nkaissery alidokeza kuwa hakuna mwanamke hivi sasa aliye na tajriba kushikilia ofisi hiyo ya Bi Kaindi. Kadhalika, wanawake wameshinikizwa kuchukua fursa ya idadi yao ili kufanya mabadiliko wanayolenga ili kuhakikisha wanawake wanapata nafasi zaidi za uchaguzi nchini.
Safari ya kuhakikisha kuwa wanawake wanapewa fursa katika kila hatua ya uteuzi katika ofisi za umma imekuwa ndefu, na huenda kuwepo kwa katiba mpya kumekuwa kichapuzi cha kuendeleza usawa wa jinsia. Eunice Omolo, QTV.